Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo endelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia bwana mkubwa Harmonize bana kumjibu CEO kutoka Wasafi, anamzungumzia bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya Diamond bana kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimpa sana ushauri bwana mkubwa Harmonize na kufika mbali zaidi Diamond kuzungumza kusema kwamba huwezi kufanikiwa endapo kama utaendekeza masuala ya bange na mapenzi, kwa maana kwamba mziki unahitaji ubunifu na wala mziki hauhitaji masuala ya kuendekeza bange na mapenzi. Ndio maana Harmonize amekuwa akifeli kila siku, sababu amekuwa akiendekeza masuala ya mapenzi, lakini pia amekuwa akiendekeza bange kuliko mziki ambao amekuwa akiufanya. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, na Diamond alifika mbali zaidi kusema kwamba na ndio maana wasanii wengi sana kutoka kwenye record yake wanapoondoka huwa wanapotea kimuziki, kwa sababu wanakosa ule ubunifu, kwa maana kwamba amekuwa akiendekeza sana masuala ya starehe, ambapo amekuwa akijihusisha sana masuala ya bangi, lakini pia amekuwa akijiendekeza sana masuala ya mapenzi. Ndio maana ile discipline ambayo amekuwa akiwafundisha huwa inakuwa ikiyumba, kwa maana kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao tokea ameondoka kwenye record ya mzee mzima Diamond bana amekuwa akijihusisha na masuala mazima ya bangi, lakini pia mapenzi yamekuwa akimchanganya sana bwana mkubwa Harmonize na kuonekana kwamba kama limbukeni. Sasa baada ya mzee mzima Diamond bana kuzungumza haya, Harmonize imeonekana kwamba kama vile amemjibu hivi bwana mkubwa Diamond siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya naye pia kwenye moja kituo cha habari cha Tanzania. Sikika Harmonize kusema kwamba kwa sasa mimi ni msanii mkubwa na wala siwezi kusikiliza ushauri wa mtu yoyote yule, kwa maana kwamba mimi mkubwa nitasikilizaje ushauri kutoka kwa wadogo? Kwa hiyo dhahiri shahiri hawa ambao wamekuwa wakizungumza kila siku mtandao kijamii kuonekana kwamba kunishauri juu ya haya ambayo mimi nafanya, siwezi kumsikiliza mtu yoyote. Ndio maana muziki wangu bado unaendelea kuwa mkubwa kuliko muziki wao, kwa sababu muziki wao umejawa na kelele, lakini muziki wangu umejawa na vitendo. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize kuonekana kwamba kama vile amemjibu bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho imeonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akimpa ushauri mzee mzima Harmonize ambaye alishawahi kuwa mfanyakazi wake, kwa kwamba huyu Harmonize ambaye tunamuona hivi sasa bana alipitia mikono ya Diamond, na wengi tulikuwa tunamuona Harmonize wakati bado hajawa kwa Diamond, maisha yake ambavyo alivyo na jinsi venye alivyokuwa akihangaika sana na masuala ya muziki, lakini tokea amekuja mikononi kwa Diamond, kweli ni kwamba Harmonize jina lake ndio lilianza kusikika hapo na Watanzania walianza kumfahamu bwana mkubwa Harmonize mwaka 2015, na ukweli ni kwamba Harmonize alikuwa akifanya poa sana na Harmonize alikuwa akimshukuru sana bwana mkubwa Diamond. Lakini tokea Harmonize bana ameondoka kwenye record label ya mzee mzima Diamond mwaka 2019, Harmonize bana alikuwa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa akijishindanisha sana na Diamond, na kila ambacho alikuwa akikizungumza Diamond ilionekana kwamba kama vile ni makosa kwa mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba alijipa ule ukubwa ambao tayari tokea ameondoka kwa bwana mkubwa Diamond. Lakini wengi walihisi kwamba huenda ikawa labda Diamond na Harmonize bana wanatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii, kwa kwamba huenda Diamond alimtoa Harmonize kwenye record label yake ili aweze kumpoteza bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu tokea Harmonize ameondoka kwenye record label ya mzee mzima Diamond bana, Harmonize alikuwa akijishindanisha sana na mzee mzima Diamond, na baadhi ya mashabiki wakaanza kumshindanisha Harmonize na Diamond, licha kuwa kitu ambacho watu wengi walikuwa kama vile hawakipendi hivi kusema kwamba huyu Harmonize ambaye tunamuona hivi sasa ametoka mikononi kwa mzee mzima Diamond. Sasa hiki ambacho anakifanya Harmonize ni kama vile kumdhalilisha bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kila mtu anafahamu ya kwamba Harmonize alipotokea na maisha ambayo alikuwa ametokea Harmonize tokea ameshikwa na Diamond alipata jina kubwa sana kupitia Diamond. Sasa kwa nini hivi leo aanze kushindana na Diamond? Na wengi wakihisi kwamba huenda ikawa labda hakuna beef hapa ambayo inaendelea baina ya Diamond na mzee Harmonize. Kwa hiyo huenda ikawa labda Harmonize aliondoka kwa bwana mkubwa Diamond kwa kutumwa tu na Diamond ili aweze kwenda kutengeneza hiyo record label yake ya Konde Music Worldwide, ili atengeneze mazingira ya kushindana naye ili wampoteze bwana mkubwa Alikiba ambaye kipindi kile walikuwa wakishindana sana na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo baada ya yote kuendelea kwa mitandao ya kijamii, watu walipochunguza zaidi ikaonekana kwamba kumbe bwana hili bifu sio la uongo, hili bifu sio la kutengeneza. Harmonize na Diamond bwana wana mabifu kweli kweli, kuona kwamba Harmonize ana kisasi na Diamond tokea ameondoka kwenye record label ya mzee Diamond. Diamond alimlipisha pesa nyingi sana bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kumlipisha pesa Harmonize kile kitendo kilimuuma sana, ndio maana Diamond kila siku amekuwa akipokea maneno ya fedhea kutoka kwa Harmonize, lakini pia Harmonize kila siku amekuwa akimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii bwana mkubwa Diamond. Ndio maana hata hii jana Diamond kuzungumza kusema kwamba msanii yote ambaye anaondoka kwenye record label yake ya Wasafi lazima apotee kwenye game kutokana na wao huwa wanatengeneza zile discipline, kwa kwamba huwa wanafundisha ile nidhamu. Harmonize imeonekana kwamba kama vile amelikataa hilo kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa kwa sasa na wala hawezi kushikiliza ushauri wa mtu yoyote yule. Kama alisaidiwa kipindi hicho na ilikuwa tu Diamond kama daraja vile Harmonize apite. Kwa hiyo Mungu alimtumia Diamond tu ili aweze kuonesha kipaji chake bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo pia Harmonize alisha kuzungumza hilo kwenye moja interview ambayo alifanya kipindi fulani hivi kusema Kwamba Diamond kila siku kuzungumza kwa mtandao kijamii kwamba alimtoa Harmonize ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kikimuuma sana bwana mkubwa Harmonize, na kusema kwamba Diamond hataji kiasi gani ambacho anataka alipwe tena na mzee mzima Harmonize ili aache kumzungumzia Harmonize kwamba alimtoa, alimtoa, alimtoa. Kila mtu anafahamu kwamba Diamond alimtoa Harmonize, lakini sio chanzo cha Diamond kuendelea kuzungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yote haya bana, imeonekana kwamba Harmonize kama vile anajitengenezea mazingira hivi ya kujiona kwamba yeye ni mkubwa sana hivi sasa kuliko bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo asiwe anamzungumzia zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana juzi kati hivi baada ya Diamond kuzungumza hilo, tuliona siku ya leo pia Harmonize amezungumza sasa kusema kwamba yeye bwana ni msanii mkubwa kwa sasa, hawezi kusikiliza ushauri wa mtu yoyote. Muziki wake ambapo hapa umefika ni sehemu pakubwa, lakini pia bado anaendelea kuupushi muziki wake, atakuwa mkubwa zaidi ya hapa, kwa maana kwamba hawezi kukaa kusikiliza ushauri wa mtu yoyote. Hii ni baada ya Diamond bwana kuzungumza kusema kwamba Harmonize amekuwa akiendekeza sana masuala ya bangi na mapenzi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba Diamond kama vile anajipa ukubwa ule ambao hana. Kwa wale wote ambao amewatoa hivi sasa wamekuwa wakimkataa, na hata juzi kati hivi tuliona Harmonize na mzee mzima Rayvanny bwana wameungana kutengeneza mazingira ya mabifu na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wale wote ambao Diamond amewatoa kasoro tu bwana mkubwa Rich Mavoko, lakini Harmonize na Rayvanny wote wamekuwa wakimrushia maneno bwana mkubwa Diamond hivi sasa kutafuta beef. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Harmonize na Rayvanny bwana wameamua kutengeneza haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tokea ameondoka Wasafi kiukweli wameyumba sana kiupepo. Kwa hiyo wameamua kuungana ili waweze kufanya competition na Diamond ili waweze kupata majina, kwa sababu mtu yote yule ambaye anajishindanisha na Diamond lazima awe na jina kubwa, na ndio maana wamelitambua hilo, ndio maana wameungana kutengeneza mazingira ya kuanza kujishindanisha na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, juu hiki ambacho nimekusogezea, una nini cha kuzungumza? Unaamini kwamba huu ushauri ambao Diamond ameutoa kwa bwana mkubwa Harmonize, kweli Harmonize anayumba kwenye game kwa sababu anaendekeza sana masuala ya starehe kwenye masuala ya mapenzi, lakini pia masuala ya kuendekeza sana bange? Unaungana na kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond, au Harmonize kuna vitu ambavyo vinamfanya aweze kuyumba kimuziki ukiachana na hivi ambavyo amezungumza Diamond? Na unaungana na kauli ya Harmonize kusema kwamba hivi sasa yeye ni msanii mkubwa, hawezi kusikiliza ushauri wa mtu yoyote kwa sababu hivi sasa muziki wake ni mkubwa? Hem, drop your comment juu yake ambacho tumekusogezea. I hope umeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ambayo tumekusogezea ndio mwanzo wa nyingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi from.